2. Tumesimamiana kwenye hadithi ya Abu Huraira kwa jinsi ninavyokumbuka nzuri kweli. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa qat. Subhanallah, ma naqasa malun min sadaqa qat, mali haiwezi ikapunguka unapoitoa sadaka milele. Mtume anakataa, hawezi ukapungukiwa na mali yako ikiwa umeitoa sadaka. Na ndiyo siri inapatikana. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na Umar wanashindana kutoa sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Umar radhiyallahu anhu anasema, mimi leo nataka niwahi kutoa sadaka yangu kwa Mtume kabla ya Abu Bakr. Maana Abu Bakr kila siku atatushinda yeye, kwa nini tutamwachia aje? Na yeye si mwanadamu kama sisi, lazima nimshinde. Hivi ndio sema maswahaba walivyokuwa. Lakini sisi wale ni maswahaba, ni wanadamu kama sisi. Subhanallah. Fanya hivi, Mtume amesema hivi, ule ni mtume wa Mungu, si mwanadamu kama wewe. Waqalu laula unzila ilayhi malak, wakasema laula unzila ilayhi malak, lau angeshushiwa, wakafiri wanasema angeshushiwa malaika. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma, tungemshushia malaika, tungemshushia malaika, mkamwona malaika hivi, mambo yangeisha na dunia ingesimama, mwenye akipinga na adhibiwa. Kisha mahali ushahidi nilipokuwa nakusudia ni pale pale Allah amesema walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula wala labasna alayhi ma yalbisun, wala labasna alayhi ma yalbisun, tungemjalia mtume ni malaika, walau ja'alnahu malaka laja'alnahu rajula, ingelazimika awe mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wao wangesema huyu malaika yuko anatuambia tuache haya mambo, yeye anajua utamu uko katika mambo, awe kwanza binadamu aje kusikia kwanza. Allah aliwajua wanadamu, ndio maana akatuletea mwanadamu. Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula, ingelikuwa duniani malaika ndio wanatembeaga, basi mtume angelikuja malaika. Lakini maadamu nyinyi watu, inabidi awe kama nyinyi, awakatazeni vitu ambavyo na yeye anaenjoy kwavyo, muone huyu amejinyima kwa sababu ya kumwogopa Allah, kwa nini na sisi tusimuigii? Kwa hiyo watukufu wa Islam, zile hoja za watu, baadhi ya watu wanasemaga unaona wale ni maswahaba wale, unaona ule ni mtume alitolewa, hizo hoja hazipo. Mpaka kuna baadhi ya watu wanakuambia unaona wakati wa mtume na huu wakati wetu pako tofauti. Ule wakati wa mtume palikuwa pangali peusi peusi, pangali noir blanc, lakini hivi sasa pasha kuwa couleur tu kwenye ulimwengu wa en couleur. Mtu anakuambia hivyo. Hii sio hoja, hapana. Na wao walikuwa ni wanadamu kama sisi, wanahisia kama sisi, wanatamani kama sisi, wanachukia kama sisi, lakini walipambana wakajitahidi ili waingie peponi. Na we pambana, ujitahidi Sheikh, ingie peponi. Hii dunia ni nini? Hii dunia ni udanganyifu tu. Wa sadaqa Ibn Qayyim, alisema ukweli Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Iddatu Sabirin, aliandika mambo makubwa, miongoni mwayo eti ad-dunya kamathal ar-rajuli nama faraa fi manamihi ma yakrah wa yuhib wa bainama kadhalika intabaha. Hii dunia ni kama mtu amelala katika usingizi wake, alipolala akaota ndoto nzuri na mbaya, akashtuka. Ndio dunia. Yaani unaishi tu miaka yako fulani fulani, ghafla umeshtuka mbele za Mola, mbele za Bwana siku ya Kiyama. Unaanza kujuta, bana, subhanallah, ule wakati ulikuwa ni mdogo jamani, singeboresha, ningekosoa. Ibn Qayyim amezungumza visa vimeniathiri sana, nitakuwa navizungumza inshallah. Miongoni mwa visa ambavyo amezungumza leo kwenye hotuba yangu nimekitoa, kisa kinaathiri kweli.
Anakuambia yurwa anna Isa ibn Maryam raa dunya fi suratin ajuzatin alaiha kullu zina. Inapokelewa kama Isa ibn Maryam aliwahi kukutana na dunia imetengenezwa kama bibi kizee aliyependeza, yuko na kila mapambo. Shikisa wallahi kina asiri kweli. Ibn Qayyim amekizungumza kwenye kitabu chake kaniasiri kweli, kisikize Sheikh. Aliwahi kumathiliwa, kutengenezewa, yani Allah alikachukua dunia akakatengeneza kwenye uso wa Isa kana kwamba ni binti kizee, alipendeza, amejipwara huyo, yuko na masheneti na madhahabu na mikufu, masheni ya kwenye miguu, maperfume, ananukilia, amependeza, lakini binti kizee mzuri kweli, lakini binti kizee. Wote wanaga binti kizee, baadhi ya binti kizee wanaona binti kizee ni ungali kijana kijana huyu, vijana wamtolea macho, bwana mimi unaona kama huyu ni mzee, huyu anaanza kuwaza, hata kama anza kutuza, si mama tu, usiangalie, si mwanamke tu, sidike. Kuna wazee wa vijana wamtolea macho, sasa mimi hapa kabisa, huyu akinikubali mzee na oa kweli. Hamjaona kwa binti kizee wako shekh. Sasa Isa akamuona dunia kama binti kizee, akashangaa. Faqala laha, akaiambia dunia, akaambia yule binti kizee, uko mzuri kama mtazawajiti, uko mzuri kweli, chapokuwa shazeeka uko mzuri, umeshaolewa na watu wangapi? Naona vijana wakutolea tolea macho, wanaume wako kutolea tolea macho, umeshaolewa na watu wangapi? Akamwambia mimi ni mzuri, binti kizee anajisifu, wala binti kizee wahuni wahuni, mimi ni mzuri, hata ukitaka kujigonga japokuwa uko mtume wa Mungu, karibu basi mimi ndio nawatafuta, mimi sikutafutini, mbona mnanitafuta? La ilaha illallah. Kam tazawajti, Isa anamwambia nimekuuliza umeolewa na waume wangapi? Mbona na kila mtu akikuona lazima atakushobokea? Qalat la uhsihim adada. Binti kizee ambaye ni dunia akamwambia Isa, siwezi nikawahesabu idadi, ni wengi. Na hiyo ndio desturi, mwanamke akiwa mzuri anapendeza, ananukia vizuri, kajipwara madhahabu na nini, kila mtu anamtoleaga macho, kila mtu anataka aoe, hata chike aje, yeye anataka kuoa. Bwana huyu ashachika sana, aulizi wale wanaume wote walikosea. Au unaona watu wengine wako na mapenzi, mimi nataka nimpe mapenzi. Hapo tayari kuna watu wanakutana wanaenda kuoa vibaya, wanaambia bwana hapo ulioa sio penyewe. Lakini unaona mtu anasema potelea mbali, penzi lishamnogea, potelea mbali. Wengine wote wameachika. Amejikulu kwa wanaume zaidi ya watano. Wewe ndio utafaulu hapo. Unajua kuna watu wengine hawajui mapenzi. Huyu mpenzi wangu hawakumpa mapenzi. Kam tazawajti, Isa anamuuliza umeolewa na wangapi? Eti la uhsihim adada, siwahesabu idadi, kila mtu anajigonga kwangu. Subhanallah. Bwana Yesu akashangaa, akamuuliza binti kizee eti fakulluhum, hivi wote mata anki au kulluhum talaquki, au wote walikufa au mmeachana? Kwa sababu mwanamke akiachana na wanaume wengi ni mmoja katika wawili, ima hana bahati ya waume maskini, akiolewa mume anakufa, akiolewa mume anakufa, wakafika watatu, wanne, watano, au ziada ya hapo au chini, au labda mza kwa mmeachana. Na mara nyingi mwanamke akiachana na wanaume wengi anakuwa mkorofi ni yeye. Inawezekana wale wote wakawa korofi. Yule binti kizee akawa mkweli sana, akamwambia Isa, bal kulluhum qataltuhum, la dhaka wala dhaka, sio eti tumeachana wala wamekufa, nimewaua. Subhanallah. Tasawwur, kuna mwanamke ambaye ni mzuri, watu wote wanamuona ni mzuri, kaolewa na mume wa kwanza kafa, mume wa pili kafa, mume wa tatu kafa, mume wa nne kafa, mume wa tano kafa. Kwanza watu wanafaa kuwa wanasema ule ni mkosi ule. Sasa yeye mwenyewe anafika anawawekeni wazi kama wale hawafi, mimi ndio nawaua. Acha mumuone mtu mwingine anaenda kuchumbia, anakuwa yuko na akili huyu mtu au anatumia kamasi.
Sasa anamwambia wazi Isa, wote nimeua, wote nimeua, na niko tayari kupokea wengine, na wale wote wanakuja kutaka wanioe na wanajua kama nitawaua na wakaribisha. Sasa Isa alivyosema.